Kwa umri uliokuwepo nao, unaweza ukawa umeyaona mengi yenye kustaajabisha au kuyasikia mengi yenye kustaajabisha, lakini hili likakustaajabisha zaidi. Hivi nikuulize swali, uliwahi kuwaza kama utakuja kusikia binadamu amedai fedha zake alizowahi kuzitoa kama sadaka kwenye nyumba ya ibada ili arejeshewe kwa kuwa ameghairi kwenda mbinguni? Najua tunafahamu kwamba kwa sehemu kubwa mafundisho ya dini yanamuandaa binadamu kwa ajili ya maisha ya peponi, yaani baada ya maisha haya ambayo tunayaishi kila siku tunaonana hapa duniani, kuna maisha mengine ya peponi, ambapo baadhi ya vitabu vya dini vinaeleza kwamba maisha hayo ni kwa ajili ya waliotenda haki na mema ambao watarisi pepo. Na miongoni mwa vitu ambavyo tumeelekezwa kuvifanya kwenye vitabu vya dini ni pamoja na kutoa sadaka. Sasa hii itakustaajabisha. Huko nchini Nigeria, mtu mmoja amefungua shtaka la kudai kanisa wamrejeshee fedha zake, kwani yeye ameghairi kwenda mbinguni. Yaani ameghairi safari yake ya kwenda mbinguni, ameahirisha. Kwa maana nyepesi naweza kusema mtu huyo ameamua kwenda motoni. Habari zinaeleza hivi: mwanaume mmoja ambaye ni muumini wa kanisa moja huko nchini Nigeria amedai fedha zake alizotoa kama sadaka, huku akieleza dhahiri ameahirisha safari ya kwenda mbinguni. Maazi Chukwudiaso Onyema ametoa maagizo akitaka kurudishiwa pesa zake alizozitoa kwa miaka mingi kama fungu la kumi alipokuwa muumini wa kanisa la Dunamis International. Onyema amerekodiwa video na kueleza wakati anatoa zaka hakuwa na utimamu wa akili. Amesisitiza kuwa anaendelea kupiga hesabu ya pesa alizowahi kuzitoa tangu mwaka 2008 alipojiunga katika kanisa hilo na kudai aliambiwa ajiwekee hazina mbinguni kwa njia ya zaka. Habari hiyo inaweza ikakustajabisha, lakini imetokea huko nchini Nigeria ambapo mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Maazi Chukwudiaso Onyema ameamua kudai sadaka zake ambazo alizitoa kanisani kwa maelezo kwamba aliambiwa anaweka hazina huko mbinguni. Mimi naitwa Mr. Kibaoni, hii ni Mandai Online TV.